Habari yako ni vipi? Naamini kwamba uko sawa na ubuheri wa afya popote pale ambapo upo kwa hivi sasa, ukiwa unaendeleza majukumu ya kujenga taifa lako wa Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudan, Saudia na popote pale ulipo duniani, basi karibu sana. Hii ni Umela Media, sehemu ambayo unakuwa unapata habari za michezo na burudani. Ripoti iliyonayo kwa leo ni kuhusiana na kocha wa Simba Sports Fadlu Davis ambaye kwa hivi sasa ameendelea kuteka vichwa vya habari mara baada ya stori za yeye kuondoka au kutaka kuondoka ndani ya Simba kuchukua nafasi kwenye vyombo vya habari ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Tetesi zilizopo hivi sasa ni kwamba Fadlu Davis anahitajika na klabu ya Raja Casablanca kutoka huko kaskazini mwa Afrika kwa ajili ya kwenda kutoa huduma yake. Na Fadlu Davis licha ya kuwa amehusika na usajili ndani ya Simba, lakini inaonekana wazi mara baada ya kuwa amechabangwa na Young Africans katika mechi ya Ngao ya Jamii na mashabiki baadhi kumwandama na hata presha kutoka ndani ya viongozi wa Simba, basi yeye ameamua kumwaga manyanga na kutaka kuondoka kabisa kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto mpya. Hizo ni tetesi ambazo kwa hivi sasa zipo on point kabisa, japokuwa sasa Fadlu Davis mwenyewe hajajitokeza hadharani kuweka huo ukweli kwamba anaondoka au anabaki. Lakini pia tetesi zilizopo kwa hivi sasa ni kwamba mwekezaji Mohammed Dewji Mo anapambana kila awezavyo kuhakikisha kwamba anambakisha Fadlu Davis na kumsihi kwamba yale yote yanayoendelea basi ajue kwamba ni mambo ya kawaida. Sasa hii ina maana gani? Kama Fadlu Davis ataondoka ndani ya Simba, manake lazima atakuwa amepata kibarua kikubwa zaidi. Na kumbuka kwamba Fadlu Davis hata msimu uliopita alitaka kuondoka, lakini akashawishiwa na viongozi wa Simba kwamba aendelee kubaki kwa sababu mkakati au project ambayo ilisababisha wamlete Tanzania bado ilikuwa haijakamilika, na ndio maana wakamruhusu hata ye mwenyewe kuweza kufanya usajili wa kikosi ambacho anakihitaji yeye mwenyewe ili tu timu ya Simba ipate kuwa imara zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Fadlu Davis yeye anaona kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa. Inawezekana labda pia lawama alizokuwa akizitoa kwamba kuna mchezaji ambaye anamtaka na hajaletwa ndani ya Simba, na akawa anamtaja kwamba ni mchezaji mwenye X factor, kwa maana ya mchezaji mwenye sifa za ziada, mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi, lakini bado hakuletwa ndani ya Simba Sports. Labda inawezekana pia hiyo nayo ikawa ni sababu ambayo inamfanya Fadlu Davis kutaka kutimka ndani ya Simba, kwa sababu anaamini huenda huko mbeleni asifanye vyema zaidi kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo anavitaka kutokuwa vimetimia kwa asilimia 100. Lakini yote kwa yote ni swala la muda kama Fadlu Davis atatimka ndani ya Simba Sports au ataendelea kusalia ndani ya wekundu hao wa Msimbazi ambao kwa hivi sasa wanaliwinda taji la klabu bingwa barani Afrika.